Baby, unajua wewe ni mpenzi wangu. Na najua unanipenda na mimi nakupenda. Lakini baby, na mimi kuna vitu nahitaji, si unaelewa? Kwa mfano kusuka nywele, kubandika kucha, mawigi. Mbona wengine wanavyopendeza wanavyonunuliwa na wapenzi wao. Lakini wewe kila siku yaani unanipanga tu unaniambia baby nitakupa, baby nitakupa. Ulivyokuwa unanitongoza unaniambia baby nitaenjoy, utaninunulia gari, utaninunulia nyumba, utaenda kunipangishia nyumba na Masaki. Lakini hamna, vyote hivyo unaniambia leo, unaniambia huna vocha, unaniambia si unadaiwa kodi, unaniambia nimlipie mdogo wako ada. Vyote hivyo nafanya mimi. Kweli baby? Mbona hujawahi kunipa hata kitu kimoja? Kila nikikwambia unaniambia utafanya, utafanya, hujawahi kufanya hata kitu kimoja. Nikijaribu kuomba hela unaniambia utanipa, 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 haunipi. Kweli baby ndio ulivyokuwa unaniambia mwanzo na sasa hivi mbona tofautishi?
Unajua baby, mwanaume yoyote lazima awe na technique, lazima awe na njia. Mimi ile ilikuwa ni njia yangu. Yaani ulipanda gari ambalo limekata center board, gari ambalo lipo kwenye mteremko alafu limekata breki. Ndo mimi hapa.
Kwa wewe unitongoze ili kula vitu vyangu au?
Haikuwa nia ya mimi bwana, sina kitu kwanza, hata sizunguke. Mimi bwana sina kitu. Mimi bwana mimi ni mtu fulani hivi ambaye hata kazi yenyewe sina. Umeona bwana? Lakini sisi sasa tunapokuwa tunamtafuta mtu, kwa ninyi wanawake lazima muongopee kidogo, eh? Yaani mchuzi ukiwekwa chumvi, hauwezi kuwa mchuzi.
Na ile nyumba ya nani nilikupa siku hizi?
Ile si ya kina nani, ya kina Cobra ile. Ile ni nyumba ya kina Cobra ile. Sio ya tajiri.
Kwa wewe unaenda kulala kule, unaomba kulala ulale kule.
Mimi nakaa Mwananyamala Kisiwani. Kule chini ndio napokaa, Mwananyamala Kisiwani. Na kule Mwananyamala Kisiwani nakaa kwa rafiki yangu kwa sababu hata chumba sina. Kwa nilipokuwa nafikiria jinsi ya kukupata wewe, nilitumia njia tu, technique inaitwa technique tic tac. Hiyo ni technique tic tac. Yaani ukimtaka mwanamke unajua unapiga vitu ambavyo unatakiwa ukivipiga. Yaani mwanamke mwenyewe akiangalia anasema hapa nimepata mtu. Lakini anapokuwa anaenda hapa anasema sijapata mtu, hapa nimepata burumuki.
Uzi kweli, yaani kumbe umekula hela zangu.
Haina shida kwa sababu tulipofikia sisi ni pazuri. Tushafanya mapenzi baby zaidi ya mara tatu. Umeona? Na yeye alikuwa ananitumia kweli na vocha alikuwa ananitumia sawa. Hayo ni maisha. Lakini mimi ni binadamu, tuendelee. Huko mbele nitapata, vumilia.
Ah, mimi tuendelee na wewe unipi chochote, lakini unakula tu hela zangu tu bure. Au una kazi au una nyumba, ni mlala wewe ni jobless. Unaona nayo wa nini sasa?
Okay. Sawa. Kwa hiyo kinachofuata
Kila kitu endelea na maisha.
hilo litakuwa halina maana kwa sababu tulishafanya mengi. Hilo kazi kwako. Ukitaka unaniacha au unaniendelea. Haleluya. Ushaliwa.